Naam, nikukaribisha tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya. Ni penzi lililokolea utamu. Mtunzi ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi. Hii ni sehemu ya nne. Tulipoishia sehemu ya tatu ilikuwa ni pale chumbani kwa Shedraki ambapo alifika rafiki yake Nura ambaye alionekana kumshauri kuhusiana na kutokufosi mambo ili ampate huyo Maya. Songa nayo sehemu ya nne. Shedraki alimjibu Nura, sio kwamba hatonipenda, ila jinsi ninavyomuona sasa hivi sidhani kama atakubali kirahisi. Okay, ni kweli bro, ila jikaze tu, kuna mambo inatakiwa umfanyie ili atambue kuwa unampenda. Najua kwa kipindi hicho utapitia mambo mengi sana magumu, ila ujue kuweza kumshawishi nako ili awe na wewe ni kazi pia, ila tambua pia taratibu taratibu ataanza kukuelewa. Japo mapenzi sio kitu cha kulazimisha, rafiki yangu. Ukiona hana muda na wewe, kwa nini ujilazimishe? Lakini kwani wanawake wameisha kaka? Ni kweli Nura, natambua wanawake hawajaisha, na sio kwamba yeye ndio mwanamke peke yake niliwahi kumpenda, lakini nimetoka na wanawake wengi sana. Katika wanawake wote niliotoka nao hakuna mwanamke ambaye nilimpenda zaidi. Nilitoka nao tu na moyo wangu ulikuwa haujanuia zaidi kuwa nao, lakini huyu moyo wangu umetoa kwake. Alafu pia unajua nini Nura, anamtia jeuri Maya ni yule bodaboda wake, sijui anaitwa Ahmedi, sijui Ahmedi. Nitakuja kumfanyia kitu kibaya yule, maana hawezi kupanda kwenye usafiri wangu kisa yule mkaka. Yaani hata nimwambie vipi, anadai kuwa eti ana bodaboda wake. Nataka nimpe sharti moja, asipoliweza basi maisha yake yatakuwa yana shida. Bro, ndo kuchanganyikiwa kwa mapenzi kiasi hicho mpaka unataka uweke kwenye maisha ya mtu hatarini kisa tu mwanamke? Ndiyo, nipo tayari kufanya chochote kwa sababu ya Maya. Yeyote atakayekuwa anasababisha nimkose, basi mimi sitoruhusu kabisa kitu hicho kitokee. Elewa hilo rafiki yangu. Nura alitingisha kichwa chake kisha akasema, kweli ndugu yangu umechanganyikiwa vibaya. Ndiyo nimechanganyikiwa Nura, nimechanganyikiwa kwa sababu ya Maya. Uzuri wake unazidi kunivutia zaidi, anazidi kunipagawisha, na jinsi alivyo nikimuona nashindwa kujizuia kikweli mbele yake. Natamani hata kumkumbatia, ila ndo hivyo, ni kwa sababu tu ukali wake ndo unanifanya nishindwe. Basi usiku ulizidi kuingia na Nura aliomba kuondoka, maana kama hivyo rafiki yake naye alikuwa haelewi chochote kile, sababu kasha kufa kaoza kwenye penzi la Maya, ili hali Maya hana hata muda naye. Nura alimuaga jamaa yake na kuondoka, ila alikuwa akisikitika tu juu ya rafiki yake kwa kipindi alichokuwa akikipitia. Hivi huyo Maya ni mwanamke wa namna gani mpaka rafiki yangu kachanganyikiwa kiasi hicho? Yalikuwa ni maneno ya Nura akijisemea moyoni huku akiwa anaondoka mahali hapo. Upande wa pili kwa Maya alikuwa akiongea na rafiki yake Janet. Unajua nini Janet? Hivi yule mwanaume anataka nini? Yaani hata sielewi anataka nini kutoka kwangu. Yaani simuelewi kabisa. Unajua hata leo pia amekuja akidai eti anataka anilete nyumbani. Eti kama sitojali anilete kwangu. Hivi katumwa au? Janet alimjibu. Maya, huenda akawa amekupenda. Hebu jaribu basi hata umsikilize ujue nini zumuni lake kwako. Na kama anakupenda basi hata sita kukusumbua. Ina maana kila siku kama atakuwa anakufuata hivi, si utaona itakuwa ni taabu. Mbona umsikilize? Sasa kila siku unakuwa unaniambia tu hivyo, kila siku unaniambia nakusumbua. Basi toa siku moja tu, kaa naye msikilize kwamba anataka nini kutoka kwako. Janet, sidhani kama nitaweza kuongea naye, nishaumizwa sana. Alafu tayari unataka tena nijiingize kwenye mapenzi tena, ikiwa sina hata muda mrefu toka niumizwe. Ni kweli naelewa Maya, ila wanaume wote hawako hivyo. Wewe jaribu kumpa nafasi ya kuongea na wewe, huenda akawa mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Tafuta siku moja tu ambayo uende kazini, muite uongee naye. Ina maana wewe kama mtu mzima na yule ni mtu mzima pia, ujue nini anafikiria kuhusu wewe. Okay, sawa, nimekuelewa Janet. Nitajaribu, ila sina uhakika sana kwa hilo Janet. Moyo wangu unanituma nijiweke mbali naye. Hapana, usiseme hivyo Maya. Mpe hata nafasi moja tu ya kujieleza. Tusianze kumhukumu mtu bila kujua kosa lake. Basi baada ya stori zile kuisha, Janet aliondoka na kuelekea chumbani kwake, akamwacha Maya akiwa anajiandaa kwa ajili ya chakula cha usiku, halafu autafute usingizi. Usiku huo ulipita na hatimaye ni asubuhi nyingine tena. Ulipokucha asubuhi na mapema siku hiyo, Maya hakuwa anaenda kazini. Ilikuwa ni siku ya tarehe 1 Mei, hivyo ilikuwa ni siku ya wafanyakazi. Siku hiyo alishinda ndani kwake tu akifanya usafi, maana alikuwa ni mtu wa kuondoka kazini asubuhi na kurudi jioni. Muda wa kufanya usafi ndani kwake hakuwa nao, au pengine alipata muda kidogo sana kwa ajili ya usafi ndani kwake. Hivyo aliona muda mwingine wa kutumia ndio huo tu alionao. Akasafisha chumba chake hicho alichokuwa nacho kimoja alichojipangia hapo, kisha alipomaliza akawa amepumzika. Lakini mawazo yake alikuwa anawaza tu juu ya maneno ya rafiki yake Janet aliyokuwa anaongea jana usiku. Maya alijisemea, kwa sasa we ni mtu mzima, utafanya kile utakachojisikia na wala sio kupangiwa na mtu yeyote yule. Aliongea hivyo huku akilini mwake akiwa anamuwaza pia Shedraki alipokuwa akimsumbua sumbua. Basi upande wa pili huko kwa Ahmedi akiwa getoni kwake, mara mlango ligongwa. Ah, jamani, niliambiwa jana kuwa leo ni sikukuu ya wafanyakazi bwana, kwa hiyo hata mimi pia leo sifanyi kazi, napumzika, kwa sababu hata mimi ni bodaboda bwana, ni mfanyakazi pia. Au bodaboda wahesabiki kuwa wafanyakazi? Ahmed alipenda sana utani. Aliongea hivyo bila kujua ni nani anayegonga mlango. Alidhani huenda ni abiria wake, maana amezoea akiwa anachelewa kwenda kazini ama kwenye parking zao mabodaboda, basi walimfuata nyumbani kwake. Basi haraka haraka alivaa suruali pamoja na singlet yake, kisha akapiga hatua kuelekea mlangoni kwa ajili ya kwenda kumfungulia mlango huyo aliyekuwa anagonga mlango. Taratibu alianza kufungua mlango. Alishtuka mara baada ya kuona aliyegonga mlango alikuwa ni, akaanza kurudi nyuma taratibu taratibu, huku akiwa amejaa uoga. Naam, unahisi ni nani aliyegonga mlango wa Ahmedi na ni nini kitaendelea hapo? Mimi na wewe hatujui majibu ya maswali haya. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata, sehemu ya 5 inayo majibu ya maswali hayo. Ulikuwa nami msimulizi wako Mr. Raphael Tizi.